Sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, hususan ni mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi Machi 8 ambao unasubiriwa na wanasoka wengi, na leo hii niko hapa na shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans Machiri. Niko naye hapa kuzungumza mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kaka, kwema?
Kwema, mambo vipi ndugu yangu?
Safi tu.
Niambie.
Kuelekea dabi unaonekana una amani yote, una furaha, kwa nini?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Hiyo ndio jambo la msingi sana kwa sisi mashabiki kuliweka kipaumbele. Lakini tuna furaha kwa sababu tunajua kabisa tunaenda kukutana na mai wetu ambaye tumeshamzoea. Yaani kwamba mimi siwezi nikafundishwa namna ya kumgusa mke wangu, sehemu gani nimguse, kwa sababu nina mamlaka yote, kwa sababu nimeshaingia katika ndoa kama Zikia alivyomuoa Mobeto, sio? Yaani sisi tuko tayari tumeshaigusa ile nusu ya dini, imebakia kumalizia. Kwa hiyo mimi kwa mamlaka yote niliyopewa na Mwenyezi Mungu, siwezi kuambiwa sehemu gani mke wangu nimguse, sehemu gani nisimguse. Mimi namgusa mke wangu ninapotaka. Kwa hiyo mai wetu kaingia kwenye mfumo. Niambie.
Sasa hivi Simba wanasema wamechoka unyonge, wanataka kulipa kisasi kwenye mchezo wa Jumamosi.
Kama ni kulipa kisasi basi watengeneze risasi za udongo. Umeelewa? Risasi za udongo, watengeneze bunduki za udongo, waende wakacheze ile michezo ya kizamani zamani ile ba ba ba, hapo kufa kufa. Umeelewa vizuri? Lakini sio kisasi cha kwenye mpira. Mpira ni kwamba Yanga tayari nimekwambia ameshamzoea Simba. Yaani Yanga anamfanya Simba anavyotaka. Kwa sababu Yanga ni mkubwa, Simba ni mdogo. Na ukija kwenye uumbaji, Yanga ni Adam, Simba ni Hawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiufupi Adam hafundishwi namna ya kumpetipeti Hawa, na Hawa hawezi kufundishwa namna ya kumpetipeti nani?
Hawa. Adam.
Adam. Kiufupi kama wakija kugombana kisasi kisiwepo. Yaani mimi nikwambie kitu kimoja, tumezoea kumpiga Simba na kinachotubeba sisi ni confidence yetu ambayo tumejiwekea tayari, kuanzia mashabiki, viongozi, wanachama, wachezaji mpaka benchi la ufundi. Technical bench yote ni kwamba tayari wanajua sisi tunaenda pale, nani tumzuie, nani tumwache acheze. Kwa mfano, Yanga wakiingia ndani ya uwanja, Simba wanategemea sana mikimbio ya Ahoua yule, sawa? Bwana mdogo ana mikimbio fulani, ana ile ball control ambayo anayo. Lakini kuna zile speed ambazo yeye anazitumia, macho yake yanakuwa yako mbele, sana sana anakuwa yako chini, sio? Kwa hiyo kuna watu maalum ambao wamewekwa pale, akina Aucho, umeelewa vizuri? Kuna mtu kama Dickson Job, kuna mtu kama Baka. Yaani wale kazi yao, mtu mmoja tu Aucho anadili na yule mtu, si ndio? Alafu wale wengine wote wanaachwa wafanye wanachokitaka. Simba nzima hakuna mchezaji zaidi kidogo au huwa kuna kitu anakionyesha, na watu tukikaa hivi tunasema kama kuna kitu fulani hivi, lakini anacho. Kama kuna kitu fulani yeye pia anacho, lakini sio mchezaji ambaye anaenda kutishtua kwenye dabi ambayo sisi tuna malengo nayo. Kiufupi, Dar es Salaam Young Africans tunaenda kutangaza ubingwa wetu, au sio bwana, ndani ya tarehe 8. Na watu wanatakiwa wajue. Yaani watu wanatakiwa wajue. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga na wasiokuwa mashabiki wa Yanga, wanaopenda mpira wa Tanzania, maneno mengi yamezungumzwa kutoka katika klabu ya Simba kwamba Yanga akicheza na mtu yoyote, klabu yoyote, tunaambiwa sisi tumecheza na GSM. Yaani kwamba hao ni GSM na sisi ni GSM, kiufupi ni tawi. Mimi nikwambie kitu kimoja, kama ni tawi bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania ambalo lina branch na Yanga, basi ni Simba Sports Club na sio timu nyingine yoyote. Na kama ni timu bora kabisa iliyowahi kudhaminiwa na GSM, basi ni Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Kama ni issue tukicheza na Singida Black Star tunaambiwa tumecheza na tawi kisa tumeifunga. Sawa? Ukiangalia kihistoria ndani ya hii miaka miwili mitatu, sawa? Simba ameshawahi kutupa sisi goli 5, akatupa goli 2 na pointi 6. Aggregate ikasoma 7, aggregate ya pointi ikasoma 6. Lakini Black Star hajawahi kufanya hicho kitu. Sasa lipi tawi bora hapo? Sio, umeelewa vizuri? Lakini kama ni GSM, kama wanavyozungumziwa na Mungu, tukimfunga eti tumemfunga kwa sababu sisi GSM na yule GSM, sio? Mimi nikwambie kitu kimoja. Simba tu hawajaika hadharani kwamba na wao wanakula hela za GSM.
Simba hawa.
Simba Sports Club, namzungumzia Ahmed Ally na Simba yake, awaambie, kwa sababu Ahmed Ally ni muongo sana, mjanja mjanja, anapenda sana kuwatoa watu mstarini. Aseme kwamba na wao pia kinyemela wamekula zile pesa za nani? Za GSM, ila walikataa tu kuweka nembo kwenye zile timu 16, na mpaka leo hii bado wanakula nini hizo pesa. Na ndio maana kila tukikutana na Simba, wewe ukitaka kujua tu, kwa sababu wenyewe wanasema kila tunamfunga ni GSM, mimi nikwambie pesa zetu zile katika udhamini ule mdhamini mwenza, wale waliovaa jezi ambazo zimewekwa nembo ya GSM, timu 16 zote zilivaa zote, kuanzia Yanga na timu zingine zote, lakini wao wakajifanya wanafanya nini? Wanagoma. Ile kugoma ilikuwa ni geresha, lakini akina Babla kipindi kile tayari walishatia hela Mfukoni, na kinachofuata mpaka sasa hivi na wao wanakula goli 5, goli 7. Yani sisi tu Simba akiingia kwenye mfumo tunaangalia tumpe ngapi. Tena tunampata kabisa, mai niambie leo unataka ngapi? Oh, mie na nimechoka sana basi nataka 2. Tunampa 2. Oh, mie 1, si 5, tunampa. Yani tunampa zile ambazo yeye mwenyewe anazitaka. Na mimi nikwambie wanachama waje, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea na majibu sahihi kabisa tunakwenda kuyatoa pale kwamba hata Simba Sports Club wanakula udhamini wa GSM, na ndio maana kila tunapokutana naye tunamfunga. Kama ni tawi, Simba Sports Club ndio tawi namba 1 ndani ya Yanga, na kama ni branch, basi Simba wewe ndio branch kubwa sana ndani ya Yanga ambayo wewe unatupa pointi 6 na goli 7.
Simba kupitia msemaji wake Ahmed Ally wamesema safari yao ya ubingwa inaanza siku ya Jumamosi Machi 8. Na ukitazama sasa hivi kikosi cha Simba ni moja ya vikosi ambavyo haviruhusu mabao kiurahisi. Ukitazama kikosi cha Simba kuna mchezaji yoyote ambaye unahisi huenda akakisumbua kikosi cha Yanga, akawasumbua wachezaji?
Unajua tukirudi kwenye falsafa za kimchezo, mchezo wa dabi siku zote unakuwa ni mgumu. Hakuna mchezo rahisi baina ya Simba na Yanga wanapokutana, kwa sababu ma professional wa timu mbili wanakwenda kuonyesha kitu chao. Lakini tukizungumzia mchezaji mmoja mmoja, tukija kwenye falsafa za kimchezo, mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji wazuri kuliko Simba, lakini siwezi kuwabeza kupitia Ahoua. Wanamuita nani jina lake la kwanza lile? John Charles Ahoua, sawa? Siwezi kumbeza. Mimi napenda sana Simba, niseme tu kweli, namkubali sana bwana mdogo anaitwa Hernandez, Fernando Hernandez, Deborah Mavambo, sio? Yaani kuna vitu fulani ambavyo wanavyovionyesha. Sisi tunakwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kuangalia burudani. Unajua mpira sio uadui. Mpira ni urafiki, mpira ni ujamaa. Mpira ni kitu ambacho unakaa sehemu, unaburudika, unachukua juisi yako, unachukua nini. Kuna wengine wanachukua bia zao wanakunywa. Hii yote ni kwa sababu wanakula nini? Wanapata ile burudani. Lakini tukizungumzia kwa uchezaji, mimi niseme tu ukweli, Simba hawana wachezaji wa kuwatisha Yanga, ila Yanga wana wachezaji wengi wa kuwatisha Simba, na ndio maana kwenye vikao vyao leo kila unapopita wapo kimya, kwa sababu wanajua nini ambacho kinaenda kutokea. Yanga anapoenda kucheza na Simba, tunasema kitu kimoja kwamba Simba ni underdog ndani ya ligi yetu ya Tanzania kutokana na matokeo ndani ya misimu hii miwili iliyopita. Tumemfunga mara 4. Sawa, ndani ya mara 4 hizo tumepiga goli 5, tukapiga goli 2, 7 hizo, tukapiga 1, 8, tukapiga 1, 9. Tumepiga 9 ndani ya michezo mingapi? Minne. Michezo minne tumepiga 9. Na haijawahi kutokea duniani, au tuseme haijawahi kutokea kwa Afrika yetu. Dabi ya Afrika haijawahi kutokea kwamba yule mpinzani wako, mfano Al Ahly ya Misri, aende akampiga Zamalek 4 mfululizo kwa kumuongoza. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea Kaizer Chiefs na Orlando Pirates waende wakafungane mara 4 mfululizo. Lakini Tanzania imethubutu. Haina nchi yoyote Afrika ambao wameweza kufanya kitu hicho zaidi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kupigwa mara 4, na kwa kulihakikisha hilo kwamba yeye ni underdog, tarehe 8 tunakwenda kumweka tena goli nyingine za kutosha tu, sio moja. Nisikize mimi, goli za kutosha. Na kama walikuwa wanategemea kumpata refari ambaye magoli 3 penati au 4 penati, ameenda kuwekwa Israeli mtoa roho Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga.
Yani ameenda kwa yule bwana ni Muislamu safi kabisa, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anakwenda kuonyesha kitu gani alichokifanya mpaka CV zake zimepanda na leo kuitwa na CAF kwenda kuchezesha mashindano ya CAF. Ushasoma vizuri? Ni jamaa fundi, jamaa ambaye anajua mpira, anajua sheria 17 kuzitafsiri. Ukitaka kulijua hilo, wewe angalie Simba dhidi ya Azam, namna alichoenda kufanya. Umeona bwana, watu walikuwa na force kutafuta zile penalti ambazo wamezizoea, lakini Arajiga anakwambia nyanyukeni, chezeni, chezeni mpira. Zaidi ya mara 3 mara 4 akina Ateba alikuwa anajindosha. Jamaa anakwambia nyanyukeni, tufanye nini? Cheze mpira. Kiufupi nikwambie dabi inaenda kuamuliwa tena kwa mara nyingine na referee bora sana kwa kutokea barani Afrika.
Baadhi ya viongozi wa Simba wameanza kulalamikia sana kuhusu Ahmed Arajiga kuchaguliwa kuwa refari wa dabi. Mfano mzuri ni Azim Dewji ambaye tangu kabla hata ya kuchaguliwa Ahmed Arajiga alionyesha kumkataa, na hata alipochaguliwa anasema akichezesha Ahmed Arajiga basi wao kama Simba wanakuwa wanaonewa.
Mimi nikwambie kitu kimoja, iko ni kisokolokwinyo. Kuna kitu kinaitwa kisokolokwinyo.
Ni nini hicho?
Yaani karo fulani cha kikorosho. Yaani kamejikunja hivi. Na mimi niwakumbushe tu TFF katika watu ambao wanahitajika kuitwa katika kamati ya nidhamu, maadili na sheria. Hawa kina Azim Dewji ndio huyu anatakiwa sana aitwe katika kamati ya maadili. Sawa? Kwa sababu gani? Kijana wa watu Arajiga amefanya kazi kubwa sana kuibrand ligi yetu ya Tanzania kupitia marefari. Ushasoma vizuri? Yaani yeye ni kioo tosha kabisa katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mtu ambaye popote atakapoenda anaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Inakuwaje mtu wa kawaida wewe, mshabiki tu, mwanachama wa kawaida, Sawa, unakuja kumshushia CV zake, unakuja kumkataa. Kafu wanamkubali, wenye mpira wao wa Afrika wanakubali kwamba Arajiga ni kocha bora ambaye ana uwezo wa kufundisha mashindano ya Kafu, kuchezesha mashindano ya Kafu. Wewe shabiki wa kawaida, yani shabiki tu wa kawaida, una kadi yako ya wanachama sio 1000 na mia ngapi huko ya Simba, unakuja kuzungumza vitu ambavyo havipo. Kiufupi nikwambie kitu, mzee wetu hajatenda haki kwa kocha wetu ambaye ameteuliwa na Kafu, refa wetu ambaye ameteuliwa na Kafu kwenda kuchezesha mashindano makubwa kama yale. Hajamtendea haki na ameidhulumu kabisa haki yake. Kiufupi TFF waliangalia ile kwa makini. Watu wa kuitwa ni hawa katika kamati ya maadili, nidhamu na sheria. Kiufupi nilichokuja kukiona pia kwa undani ukikiangalia ni kwamba mzee wetu anataka kutengeneza, kuharibu saikolojia kwa mashabiki, kwa wanachama, kuharibu saikolojia za watu, kwa marefari, kuharibu saikolojia kwa wachezaji wote, kwamba keshatengeneza kitu. Yaani ikitokea kosa la kibinadamu, kwa sababu tunazungumza makosa ya kibinadamu kwenye mchezo yapo, umeona? Sasa ikitokea Arajiga bahati mbaya tunazungumza limetokea kosa la kibinadamu, anataka anyanyuke aseme si niliwaambia. Si niliwaambia. Asifanye hivyo. Afu yeye ni mtu mzima ambaye anaujua mpira kuliko hata sisi. Ni mtu mzima ambaye anajua, wamekaa na klabu ya Simba miaka mingi. Ukoo wa Azim Dewji ndio hao, akina Mo Dewji, akina Kasim Dewji ndio hao. Kwa nini wanataka kujitoa kwenye mstari? Mimi niseme mabosi hao akina Azim Dewji, akina Mo Dewji wasiichafue familia yao kupitia mpira wa miguu. Umeelewa vizuri? Kiufupi alichokifanya ametenda kosa na amemkosea sana Arajiga, anatakiwa aombe msamaha kama alivyofanya. Ameongea hadharani na anatakiwa pia aombe msamaha hadharani. Umeelewa? Na ikishindikana, mimi nafikiri angeitwa tu katika kamati ya maadili, nidhamu na sheria ya TFF, wakae na wao. Hawa ndio watu wa kuwajadili. Yaani kama unataka watu wa kuwajadili kwenye mpira wetu, hawa ndio watu wa kuwajadili, kwa sababu watu wanatumia nguvu nyingi, akili nyingi kujipandisha brandi zao kwenda juu CV zao, alafu wao wanatumia nguvu nyingi kufanya nini? Kushusha. Jambo baya sana alichokifanya, na Mwenyezi Mungu amsamehe tu. Mwenyezi Mungu amsamehe, lakini pia ampe maarifa ya kufikiria namna ya kuomba msamaha.
Kwa kumalizia, unawaambia nini watani zako wa jadi kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Mimi nasema watani wa jadi waje tu kuja kucheza mpira, waje uwanjani na mashabiki. Niambie tu mashabiki wa Simba waje uwanjani, mashabiki wa Yanga waje uwanjani. Wachezaji wa Simba wanahitaji mashabiki wa Simba, sio wachezaji wa Yanga wanahitaji mashabiki wa Yanga. Wajae uwanjani kwa lengo moja tu. Wasiangalie kwamba mechi hii ni ya Yanga kwa sababu Yanga labda ataingiza pesa atafanya nini. Hapana. Kuna pesa, kuna pointi. Si unanielewa vizuri? Yaani kuna pointi tatu alafu kuna pesa. Sawa, ukitaka kuangalia Yanga atachukua pesa, si ndio? Yanga atachukua, nikienda mimi nitamchangia Yanga achukue pesa nyingi kwa sababu mechi yake. Je, wewe umeshaangalia usipoenda wewe wachezaji watapata ari ya kuchukua zile pointi tatu ambazo unazitaka? Cha msingi waje watafute hizo pointi tatu. Mambo ya pesa na mengine wayaache, lakini juu ya kwamba pointi tatu zipo, mimi niwaambie ukweli, tunachukua pointi tatu na tunachukua na pesa zetu, kisha tunasepa kiulaini. Kibegi kinajazwa pesa, tunatembea yake. Yaani kiulaini kabisa tunateleza.
Na kapu linajazwa point.
Siku hizi sisi tuna kibegi, kibegi cha nini? Cha pesa, cha alama tatu.
Alama tatu.
Yaani kuna kapu la pointi tatu afu kuna kibegi cha nini? Cha pesa. Kwa hiyo kapu la pointi tatu mdogo wangu atakuja nalo pale, litaonyeshwa pale kwamba pointi tatu tumefanya nini? Tumechukua. Lakini kile kibegi anachotembea nacho alikama kuwapitishia mashabiki. Yaani tunaenda kukijaza pesa, tunatembea, yani ule uwanja wote utakavyoshona pale. Yaani wakubali wakatae, pesa zinaenda Jangwani, na wakubali wakatae, pointi tatu zinaenda wapi? Jangwani. Lakini yote kwa yote niwaambie na wakumbusha tena, wachezaji wa Simba wanawahitaji mashabiki waje uwanjani, kwa sababu Simba ni underdog, anahitaji support kubwa kutoka kwa mashabiki wao. Lakini Yanga sisi, yani sisi tunakwenda pale tukiwa tunajimwambafai, yani tumevimba kwa sababu tunatamba, tunajua kabisa yule ni mtu wetu sisi.
Mnatamba.
Au sio bwana, simu moja ameshaingia geto. Yaani ni kusumbuana bwana. Tunakwenda pale sisi tunachukua, tukimwona tumechungulia chungulia, tumuone, tunapiga simu, tunaondoka naye mtu wetu. Habari imeisha. Mwenyewe anataka. Alafu sasa habari ndio ipata kwamba yule Simba yule, yani ukisogea kwake ukimuonyeshia tu nyekundu nyekundu anakuwa kama mtoto wa Kichaga. Mwenyewe anafanya okay.
Nyekundu hela.
Nyekundu hela, yani pap umezama kama hivi umeitoa nyekundu pap ukiiweka hivi. Anakuja anapiga hatua moja, ukiongeza pili, ukiongeza tatu, unamkuta yuko geto.
Wanajaa.
Kwa hiyo sisi na sasa ukishafika geto kuna nini? Kwa hiyo asante sana, asante sana.
Mimi nikushukuru sana. Huyo ni shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Young Africans Machili. Umemsikia hapa akizungumza mengi. Wananchi wanatamba, wanavimba, wana ujasiri wote kuelekea mchezo huu wa dabi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.